Unajua Simba na Yanga ni timu ambazo haziheshimu mashabiki wao na ndio maana wanaweza kuleta sababu tu ambayo haieleweki na mechi ikaahirishwa. Kuna kiongozi gani wa Simba au Yanga ambaye amewaza kuhusu gharama ambazo wametumia mashabiki kutoka mikoani kuja Dar es Salaam? Au kuna kiongozi gani wa Simba au wa Yanga ambaye amewaza kuhusu hasara ambayo wamepata mashabiki baada ya mchezo wa leo kuahirishwa? Kuna shabiki ambaye yuko Dar es Salaam ameshanunua tiketi yake, pesa yake ambayo amenunulia tiketi atairudishiwa na nani? Kuna shabiki ambaye ametoka mkoani amenunua tiketi, lakini pia ametumia gharama kutoka mkoani kuja hapa, hiyo pesa yake atarudishiwa na nani? Muda wake nani ataulipa? Wakati mwingine viongozi wa hizi timu mbili wanapaswa kufikiria mara mbili mara tatu. Shabiki ni mtu muhimu sana kwenye club, na ndio maana kuna wakati hizo klabu ndio ambazo zinapiga makelele kuwahamasisha mashabiki waende viwanjani, lakini mashabiki wakipambana kujitokeza viwanjani bado viongozi hawaheshimu, na ndio maana leo wamesababisha mechi imeahirishwa bila sababu za msingi. Kwa moja ya vitu ambavyo viongozi wanapaswa kufanya wa Simba na Yanga ni kuangalia namna ya kuwaheshimu mashabiki, kwa sababu shabiki ndio mtu muhimu zaidi kwenye club, lakini pia kuna hawa watu wawili ni watu ambao wanategemeana, yani shabiki anategemea club, lakini pia kuna wakati club nayo inategemea mashabiki. Kwa hiyo ikitokea club haimheshimu shabiki, ni ngumu shabiki kujitoa kwa ajili ya club yake. Mfano hiki ambacho kimetokea leo, siku mnataka labda mashabiki wanunue tiketi mapema, shabiki gani atanunua tiketi mapema wakati mechi inaweza kuahirishwa bila sababu za msingi? Au lini utamwambia shabiki atoke mkoani aje atazame mchezo wa dabi wakati mechi inaweza kuahirishwa kwa sababu za msingi? Yaani hivi ni vitu ambavyo wakati mwingine vinapelekea mashabiki kutokuja uwanjani. Kwa bahati mbaya viongozi wa hizi clubs hawajui hicho kitu, lakini mechi kuahirishwa bila sababu za msingi ni moja ya vitu ambavyo vinasababisha mashabiki kutokuja viwanjani.